Sana halo mama, halo wapi baby, mapenzi tamu, halo nakutaka sana. Oh mama oh mama.
My name is Monique. My best WickedEdition, it was back like 9 months ago. Ilikuwa ya Eve Mungai when she was talking about reasons why she can be employed.
It's interesting that ulisema you've experienced both sides of the spectrum. Umekuwa place yenye hauna hata do, umekuwa place yenye umekutana na do. Una get? And it's an interesting conversation mimi na wewe na Susan tulikuwa tunaanza, and I believe nitakuambush tu nayo.
Yeah.
You cannot be employed.
I cannot.
Hauwezi kubali kuandikwa job.
Siwezi kubali.
Watu huku nje wanatafuta job. Kwa nini huwezi kubali kuandikwa job?
First of all, because I know my worth. Secondly, because I have so many goals zenye na feel if I get employed, probably I'll die kama sijazi accomplish. And being employed is not my calling. Being employed to some people, it's something that, yani that's their thing. Kuna mtu akifanya job ya kuajiriwa anaifanya vizuri sana. May feel like God hakuwahi ni make niajiriwe because I'm not born for that.
At only 21, Mungai Eve anasema akiandikwa job atakufa. Na manze, manze, manze. How did you find yourself in that position?
In that position. Okay. Growing up, I thought I would finish high school, niingie kampo, nimalize vizuri, nitafute job NTV, nipate, nikuwe news anchor. There's always that thought yenye tunakuanga nayo kama watoto wenye tunataka kufanya journalism and mass communication.
Yes.
And you know what? It never happened. I went to college in my first semester. I didn't finish actually. Corona came. I went back home. And then in the middle, that's when YouTube happened. And I'm here right now.
Okay.
Yeah.
But unaogopa kusota.
Siogopi kusota, 'cause siwezi sota. That's why we have Susan here.
Wow.
Wow.
Sami, mita yako, are you proud of vitu ulifanya nayo?
Majority niko proud, but zingine mi regret.
Tuko hapo kwa regret. Una regret kwa nini?
Unajua do ikikuambush, kitu ya kwanza ufikiriangi. Alafu kama msee wa ghetto, kitu inakuja kwa akili yako ni invest. Una get?
Yeah. Yeah.
Hata hujui how.
But sasa hata ujui aje, so akili yako unaanza kupiga hesabu, unaenda kwa mabeche unauliza, "Bro, nikiwa na 200,000 naweza weka biashara gani?"
Wow, yeah. Wapi, yeah.
Unaona? So unaweka biashara, mwezi ya kwanza inachomeka.
Mm. Mm.
In fact hiyo biashara ndio inaanza kukulele do ingine sasa.
Correct.
Una get?
Yes.
Mm.
So kuna vitu mi regret, but kuna point mi hufurahia sana. Ili nijenga size kama saa hii najua kuna biz siwezi jaribu.
Okay.
Kuna venye nikipata do mob kama saa hii kuna vitu siwezi do. So ili nini sana.
Okay. So hiyo ndio ulichomeka ni school fees. Nisema hivyo. Yeah, by the way, kulearn in the world. And when we talk of msia, kuna decisions zingine ana regret. Everyone, you said something pia on side conversation, everyone has a chance kwa area ya passion.
Mm. Mm.
So I'll put it to you again, to quote you wrongly, kuna watu wamesota by choice.
Well, not necessarily by choice, because I think in my line of work, one thing nimekuja ku appreciate na is the place of privilege, sorry.
Yes.
Kuna watu ambao wamesota and for sure si kupenda kwao, because we have abject poverty in Africa, we have abject poverty in Kenya. That's on the side, right? So kuna watu ambao wamesota na si kupenda kwao, because I mean, kuna mse anafanyia 200 per day, anafaa kupeleka home, kukulwe, watoto waende shule and stuff. So that person, it's not by choice, it's a system issue. There's something napenda kuambia wase that as much as tunaongea budgeting na spending, kuna hiyo shida sana ya income on a particular level. So we don't want to also talk from a place of privilege. There are people who are broke because genuinely hakuna kitu, hakuna pesa. But then there's this other majority, us guys, middle class and all that, who are earning. You have a job, you earn 50K, 40K, 100, 120, 500,000. You are earning, but you are broke. That is by choice.
Yeah, that is by choice.
Okay.
Why I say that, Dr. Kingori, is because I think tukiongea nilikuwa na kushow that in my line of work, because I've coached for 2 years now, full time, Monday to Monday, I'm working with individuals, with groups, to just try see how we can best manage our money. Nimework na wase wana earn seven figures, na wase wako deep in debt. Na pia kuna msee ana earn 40K, 50K, ameweza kujipanga nayo na inatosha, na bado msee ana save na bado mtu ana invest, which is what made me come to a conclusion that it's never about how much money you're earning. It is what you do with what you are earning. So kuna msee ataenda chop 20K every weekend enjoyment. So at the end of the month, msee amechop how much? 80, close, give or take. Another person will take that same 80,000, put it in a money market fund, put it in a sacco, start a thrift shop and have the shop online on Instagram, or even buy a tripod and cameras and start a YouTube channel. Whatever it is that you choose to do with that money, I want you to take these two people and give them 2 years. Huyu mwenye ana enjoy 20K per weekend, 80K, and for after 2 years, and this person who's investing their money elsewhere, after 2 years, honestly speaking, are sort of at the same place in 2 years' time? Absolutely not. And where they are will not be as a result of what they earn, it will be as a result of what they did with the money that they earn.
Okay.
You understand? So that's why I'm a strong believer in ni kenye unafanya na kenye uko nayo, si necessarily ni how much.
Okay.
Yeah.
Thank you. That's a good submission. Eve, for wewe, unaweza sema, I think there's a video of probably roughly how much you make, and it's a surprising figure for a girl your age, si ndio? You will insist that money has not affected your personality. Are there things that money has done back on the, hey, kai huyu si mimi? Umekuwa na moments kama hizo?
Yeah, upgrading my life. Like there's a time I wouldn't afford maybe getting a shoe. Right now you can get it. You can enter in a supermarket and you do a shopping.
Yes.
Sometimes unajigonganga unasema, enyewe God, yani naweza afford kufanya a shopping.
Yes.
But I would say I don't think money it's capable for changing my personality because I've been there, nimekuwa sina do, saizi niko nayo, and I know more is gonna come if I continue working towards it. So sifai kushtuliwa na pesa.
Okay. Hata kakiburi kidogo tu kale kakumach.
It depends. It depends with definition ya kiburi.
Yes.
You'll find some people out here wanasema mtu ako na kiburi, probably alipatana na wewe hapa tao ukikimbia Nation juu ulikuwa unafaa interview ya King'ori at 2. Maybe ukamwambia hi haraka haraka ukakimbia.
Yes.
Anaweza define kama kiburi. I feel like in our society, when it comes to people who are in public, watu wanakuanga entitled to our lives sana sana.
Yes.
You find someone umepatana na yeye, maybe hata you are sick or you're having a bad day, umemsalimika tu ukamwambia niko poa, hujamuengage sana. Maybe you have your own issues, but nobody understands that. Yet I define kama kiburi.
Okay.
So I feel like kiburi, it depends with your definition of it.
Okay.
Juu mi naweza sema sina kiburi, then King'ori I interact na mimi aseme niko na kiburi.
Okay.
It depends.
Oh, si ati imekuja na pesa.
Yeah.
But then kwa madem, age bracket, again I say naitanga age bracket ya kisirani 18 to 24. So do you mean that we umejifilia ile gap yenye dem anaweza sema, oh, I need a sponsor for this, I need a guy for this? We umejifilia hiyo by kujiworkia, you would say?
Okay, me personally, I'm a believer of working hard, working towards your goals.
Yes.
You cannot be sitting down unapewa. Like me, haijai ni happen, hata sijai fikiria. Because growing up, I've seen both my parents working hard. My mom is a businesswoman, my dad pia anapiga kazi yake. So me, I can't advocate for ati unakaa chini, unangoja for a sponsor, si ni baba ya mtu. Unangoja baba ya mtu anakulipia bills zako. First of all, that's being lazy. Mbona ukae nyumbani ungoje upewe?
Okay.
You're not sick, you don't have a disability.
Okay.
You just need to work.
So you don't conform to ati chali kuspoil dem na do?
Okay, chali anaweza kuspoil, but not a sponsor. Kama ni chali yako ama maybe ni best friend yako amefeel once in a while anataka kukupeleka mahali, that's okay, that's so fine.
Yes.
But for a sponsor, ati uko na mbaba pahali, me I wouldn't advocate for that.
Okay. Na having worked on your profile mpaka mahali huko, is it ethical? Hata isn't it weird chali yako kukuspoil kama uko na do kumshinda?
It's not weird.
It's not weird.
No.
See, that's sasa you are pretending ati analipa bill, but we ndio mdosi. As in
Like personally, I think it's out there. Like it's a company, and both of us own it. Because yeye ako na job yake yenye anafanya. He's a director. He's the one who edits the videos. He's the one who uploads them. Me, I'm a presenter, and it's the image that is out there.
Okay.
So I feel like hakuna ile ya sijui nani ako na pesa kuliko mwingine. And above all, we are a family. So hakuna hiyo division. Unless familia zingine hapa nje maybe wanaishi in a very weird way, because for us hatujai kuwa na hiyo time ya huyu ako na pesa kuniliko. It has never happened.
Yeah, you are so organized for a 21-year-old. Lazima utuambie how you do it. Kioko, wewe relationship yako na si hiyo kitu mnafikiria. Relationship yako na do na tuseme vile una relate na wase wengine na madem. Kuna madem, kwanza kuna dem categorically aliniambia yeye hawezi date chali amesota because huyo chali akipata do ataanza kucheat. Na pia kuna story ya chali akiwa na kadoo fulani kiasi, kiburi yake haiwezi mwalau kukua kwa relationship. Have you dealt with that in a personal capacity?
Kwa relationship ama unauliza nini?
Yes. Kwa relationship. Pesa yenye umeshika si mingi ama si kidogo, does it affect how you relate with the other gender?
Okay, mi naweza sema haiwezi ni affect juu before nizipate nilikuwa na mama. So tuligrow pamoja tukitengeneza hii do hadi mahali nikafika, so haijani affect.
Haija kuaffect ati oh nini sahii unaweza afford kupeleka watu out nini?
Kama ni demu yangu nampeleka out.
Na basi na in terms of responsibility kwa dem, chali uko na responsibility gani kwa kuspoil dem?
Okay, responsibility boy kwa na unajua pia boy ndio kwa familia, kama venye Eva anasema hapa, yeye anaweza amua labda hata aspoil chali yake ama chali yake amspoil. But for me kama mwanaume, mi nasemanga ni responsibility yangu ya kuangalia mama anakaaje, ako fiti. Kama ako na do yake ni yake, mi hata yenye tutamake hata tukiwa wote, kama atamake do mob, mi nitamake kidogo, ni yake. But mimi kama mwanaume responsibility yangu ni mama ako fiti, tumemake do gani, tumetengeneza nini, shika hii. But kama uko na yako ni yako.
Sawa. Na in your experience, what is the one unique thing you may learn about do?
Pesa bana, pesa ni mbaya. Hiyo tu ni kitu naweza. Acha nikwambie King'ori, una venye mimi nilishika mita ndio ujue pesa ni mbaya.
Yes.
Mimi nilikuwa nikiishi Mathare hiyo time, umesota, umeparara huko tu. Mimi sikuwa napigiwa simu na wasee. Nilikuwa napigiwa, rafiki yangu akinipigia ni once in a while, ni aje Sami uko fiti? Nilikuwa nakujulia hali. Ni aje Sami uko poa? Oh, nimeona umenyamaza sana, nikaona nikuvutie. So wanadhani hata depression inaweza kuua. But venye nilishika do King'ori, simu yangu ilikuwa inapigwa mpaka saa 6 ya usiku. Unasikia, ni aje mimi ni tulikuwa tunasoma na baba yako. Sijui nimeumwa na nyoka. Mpaka unashangaa hizo siku zote leo ndiye ameumwa na nyoka.
So my name is Jerry Mokua Sakwa. I am an actor, event MC, graphics designer, and a film student at Africa Digital Media Institute. One of my best shows, it's not this year, but it was some time back, was when YY was here with the mother.
Kuna mahali kiboko ilikuwa inawaka. As in, kuna vitu alikuwa anafanya, unamtandika anaingia laini.
Nilikuwa namtandika lakini laini. Ukimtoa hapa anaenda hapa, ukimtoa hapa anaenda hapa. Sasa nikashindwa. Sasa hata hapo sasa alikuwa class 7. Sasa nika sijui kama kiboko ndio alikuwa ameogopa, sijui nini ilikuwa inamfanya. Sasa akaenda, sasa mi naona saa 7 arudi na breakfast anatoka kwa nyumba kama shakunywa. Lunch arudi.
Akuji lunch.
Hakuji lunch. Na shule ilikuwa sasa ni Dakika 5 tu unafika, si mbali hiyo academy.
Yes.
Hata hiyo ya government ilikuwa dakika 5.
Yes.
Tulikuwa katikati yao sasa.
Yes. Yes.
Sasa mimi nikaanza kufanya uchunguzi, huyu mtoto kwa nini arudi na mimi nampikia.
Yes.
Ikifika hata saa 10 niweke, harudi akule.
Yes.
Sasa nikaanza kufanya uchunguzi, nikafanya uchunguzi. Sasa nashtukia baada ya mwezi moja naletewa bili ya 4,000.
Wewe mazee, wewe unachoma. Wewe unachoma, unachoma, unachoma. Unachoma. Au ulikuwa unafikiria utashikwa?
Bro, unajua vile nilisema sipangi kumfanyia mamangu mabaya. Hata mimi namtakia mema. Hii kitu si unajua sasa ile time vile nimetoroka nikaanza kuadapt huko nje.
Yes. Yes.
Unaona adaptation kaka develop.
Umehepa home. Yes.
Adaptation nikajua kusurvive sasa huko nje. The only way to survive nilikuwa naona kuna watu fulani walikuwa wanaishingi mbali.
Yes.
Watu wa principal. Unajua sisi hatukuwa wadosi.
Yes.
So watu wa principal walikuwa wanatoka mbali but walikuwa wanalipiwa kote.
Yes.
End month. Wao walikuwa wanalipiwa end month. Wanakula tu alafu end month.
Yes.
So nikaingia pale nikamwambia ni aje? Mamangu ndiye anakuwa chifu hapa. Na amesema nikuwe nakula. Kwanza kitu ili happen, nilikuja kwanza home nikaiba soo yake. Ndo niende niekelee ule kwa hoteli wa trust.
Yes.
So hiyo soo nikaenda nayo nika flaunt, nikachapa chapati tatu, chapati mbili. Already nisha create perception that hao ni pia ni wadosi kwao. So by the time nilikuwa naenda kuongea sasa mamangu sasa ameamua kuanzia leo nikuwe nakula alafu nampea bill end month. Na yeye ndio chief hapa.
Yes.
Wakakubali nikaingia. Buda nilikuwa ni lunch peke yake, but kuna time nilikuwa naingia hapo mpaka sapa.
Oh, hauendi home pia bado.
Siendi home. So madhe amfanya investigation mpaka weekend buda. Weekend nikilemewa kidogo chapati na dengu hapo kama kawaida. So madhe asha realize mali nakulanga. So akaenda hapa akaambiwa anakujanga ako karibu kukuja. So mimi ndio huyo na kanisa hata kanisa sikufanya sikungoja imalizike. Nilitoka katikati niende nichape. Unajua ile uko kanisa unajiuliza nini inanifurahisha? Mbona nimefurahi? Mbona nimefurahi? Unakumbuka bado. Unakumbuka bado kuna chapati sijakula. Ndio maana nimefurahi. Nikaingia hapo. Sasa kwanza nikazungukia mbali. Kulikuwa na dema fulani alikuwa na beshte. Sasa nikaingia nikamwambia, unajua hiyo time hii kitu ndio sasa nilikuwa imeingia.
Yes.
Kwa msee narudi. Sasa
Yeah.
kumbe madha ako wapi? Ako hapo ndani.
Yes.
Buda leo ndio hiyo siku kumbe. Mimi na sijui nazunguka ile mlango ingine.
Haujui.
Lakini Mungu ni nani? When alisema let children come to me, anajua kwa nini? Anapenda watoto. Ile kitu alikuwa amepanga, Mungu aliondoa mbele kabisa. Unaona ile remove this cup, the cup was removed.
Yes.
Nikaingia kwa hoteli, nikaambiwa, nikaulizwa unataka nini? Nikasema kama kawaida. Nikaambiwa wacha uletewe, nikasema wacha nikae hapa nje juu hapa nasikia ni kama kuna joto. Na sijawahi kula nje. Wakaniambia kula hapa.
Ndio siku ya kwanza.
Kula hapa utarogwa hapo nje kuna warogi. Nikamwambia Niko sure mahali madhe alikuwa anajipiga roho sana. Sasa kijana amenishika leo.
Yes.
Nikaenda pale nje, madhe alikuwa amejificha kwa unaona ocha kuna kuwa na mabati fulani wana ndio wind zikuje kwa jikoni wanaweka mabati fulani alafu kuni hapo.
Yes. Yes.
So madhe amejificha hapo. Hizi mabati shida si mpya. Ilishatumika, walishapiga piga ikatoboka. So naangalia hivi naona nywele.
Yes. Ukamuona?
Nikamuona. Huh? That is the last time nilikula hapo. Buda, lifestyle yangu ilishuka drastically. Unajua hata siku expect ati sasa leo ndio siku yangu ya mwisho kukula hapo.
Yes.
Sasa unajua ile pahali unakaa peke yako, unajua ile time nikiwa kanisa ni nini inanifurahisha. Buda ukiwa peke yako nini inanikasirisha? Nimeharibu mali yangu ya kukula.
Na hujui utakula wapi next.
Na unajua alikuwa ananikanyaga mbaya. Alikuwa anaingiza kichwa kwa gunia.
Wow.
Buda wo. Wo. Mpaka alikuwa anaimba saa zingine.
Na sasa Mama Kevo, with such we umedeal na kesi extreme kama hii?
Yeah. Yeah. With the other people's children, not my own.
Yes.
Yeah.
Na how maybe do you, what do you think contributes to such hiyo kuenda extreme levels za kesi?
Yeah.
Like unafanya makosa mpaka unajiambia wacha tu ufanye makosa zingine ukuwe na dhambi collective.
The reasoning of this child is very different from the reasoning of a grown-up.
Yes. Yes.
Because they are seeing, they are only seeing this is going to happen, but what is the repercussions? I'm fearing the repercussions, but I actually do not care.
Yes.
Because inside them, there are so many issues that are blocked.
Okay.
So there are a lot of emotions that are trapped inside.
Yes.
Because every behavior has a cause. There is no behavior without a cause.
Yes.
So what if this child was brought to me as a counselor, would look at the root cause of all the problems, because all behavior is caused.
Yes. Of all the problems. Yes.
So there must be a root cause of the problem. So that is what we shall analyze with the child until we come to a conclusion for him to understand this is the problem and me understand this is the problem.
Yes.
Then we try to look for solutions. That is when we get in the mother.
Yes.
Even the fear of being beaten. You see, the way she is beating, just like case, who told her how to beat or not to beat?
Yes. Yes.
You see, it is excess.
Trial and error, yes.
Yes, it's excess. But you see, the child is reacting towards that. That does not mean the child is becoming any better.
Yes.
The child is becoming worse. But the good thing about her, she never gave up. And that is the reason for transformation.
That's a good thing. Yes. Yes.
Because she did not give up. Because what most parents do is giving up, but she did not give up.
Yes.
So there is always a reason for behavior. And that is what we look for. What is the reason behind this behavior?
Ah,
Yes.
Mama, unasikia ulinikosea?
nice.
And that's what I tell parents.
Yes.
There's time for forgiveness. Because she did not know she was making a mistake.
Yes.
Now you see what he is saying. Because it is time, even him alikosea mama.
Yes.
Unaona?
Yes.
Na mama alikosea yeye.
Yes.
So it is time to realize I did not know I was making a mistake. So forgive me. And then I was also reacting, forgive me. So each one of them should look for an opportunity where we talk about it and forgive and move on with life.
But I also got a different story.
Yes.
Nilisikia baba yangu akiambia mama yake asante kwa ile kutandikwa walitandikwa. So YY ni mchokozi tu.
Yes, it is true. Yeah.
Anajua mama yake alimsaidia to some extent. So kuna people who appreciate the beating later in life.
Almost everybody appreciates the beating later in life, but not when they are young.
Yes. Ah, okay.
Yeah, later in life is when they realize if it were not for my mother, like him, he would have gotten lost.
Yes.
That's what I'm saying. She persisted. She never gave up.
Yes.
Whether you do what, I'm still going to do what I'm supposed to do. So she was very consistent.
Yes. Yes.
Most parents are not consistent.
Aya.
Yeah.
Na madhi YY aliniambia kuna alikuwa anajua mkitoka mbio unaweza mshika tu bado. Ni vile ulikuwa unamwachia tu mahali ya kusema. Kama hiyo timing hiyo ilikuwa idea poa sana. Hiyo. Kama si mabati ilikukosea, hiyo ilikuwa idea mzuri sana.
Yeah.
Sasa kama ukijipata ukikumbuka memories kama hiyo ya siku yenye ulimtime ukajua leo ndio siku namshika. Ukimshika na makosa kama hizo ya tinga tinga plus ya hoteli bill zote pamoja, unaweza mfanyia nini?
Najua.
Ungemfanyia nini? Na njugu.
Singemfanyia kitu juu shosho yake aliniambia niende ni confirm kwanza.
Ah.
Nisilipe bill bila kuconfirm alikula ama hajakula.
Yes.
Ndio ilinifanya nikaenda kujificha pale.
Oh.
Sasa kujificha pale nikamuona akatoroka. Nikamuomba tu huyu mwenye hoteli, tafadhali nisamee tu nilipe pole pole hiyo pesa.
Yes.
Siwezi lipa yote. Sasa watu wakafunga shule. Wacha watu wafunge shule. Nikamwambia mtoto wangu, sasa tuko tu na wewe, babako hayuko. Sasa vile watu wamefunga shule, amwendi tuition, nisaidie kidogo. Tukienda shamba, namwambia tupalilie hapa. Anaangalia. Hii shamba yote. Hii shamba yote. Anatupa jembe mbio.
Anaenda. Na ni alishakula mshahara yake in advance.
Sasa ni kwenda nyumbani siku ya kwanza nikamsamehe. Siku ya pili Nikamwambia discipline ndio inatakikana hapa.
Eh.
Mtoto mwenye afanyi kazi hafai kukula. Kesho kama uendi shamba utakula jasho yako.
Yes.
Nikapika uji, nikapika viazi, nikabeba nikaenda nayo kwa shamba.
Yes.
Kwenda nayo kwa shamba, sikujua ananiona, sikujua penye alitokezea. Mimi nimeweka viazi, mi nalima kama huko. Kumbe ananiona na huko, na ilikuwa karibu na miti ingine hivi.
Ai, ai, ai.
Anakula, anakula na ananiangalia. Kumaliza, nasikia ananiambia, "Thank you mother."
Ai, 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 ai.